Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezindua rasmi treni ya abiria ya Dar es Salaam Arusha leo tarehe 24 katika stesheni ya reli huko mkoani Arusha. Rais Magufuli ametumia nafasi hiyo kuwataka viongozi wa Tanzania kujifunza na kuacha kubinafsisha mali za umma.
Lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, hili liwe fundisho kwetu. Tusikubali tena kubinafsisha vitu ambavyo ni vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha treni, tumekuja kuanza upya. Tulikuwa na meli ambazo ziliachwa tangu enzi za baba wa taifa, hazipo. Sasa hili liwe ni fundisho. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe wangu kwa wale watakaokuja katika maisha ya leo na baadaye. Hili liwe fundisho. Hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha, ibaki kuwa ndani ya serikali, na inapokuwa ndani ya serikali huduma kwa wananchi wanyonge ndiyo itawafikia kupitia hiyo treni na kadhalika. Ndugu zangu, namalizia tena kwa kuwashukuru sana TRC, bodi na wakurugenzi wote. Namshukuru sana uongozi wa Kadogosa. Kadogosa kwa Kisukuma sijui niseme huwa ni kale ka ng'ombe.
Amesema lengo la kufanya hivyo ni kutaka shirika la reli Tanzania TRC kwa mfano Afrika Mashariki yanayofanya biashara na kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi wake ikiwemo wanyonge. Aidha, rais amesema kwamba kuna wakati aliwahi kusikia njama za watu wakitaka kuharibu reli hiyo. Hivyo amewataka Watanzania kulinda miundombinu ya treni na kuitunza kuhakikisha inawasaidia. Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema ukarabati umegharimu shilingi bilioni 14 ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania na huduma hiyo imeboresha usafirishaji wa mizigo njia ya Arusha kuelekea Dar es Salaam. Pia imejipanga kununua mabehewa 800 ya kusafirisha mizigo na mabehewa 37 ya kusafirisha abiria. Kumbuka treni hiyo iliacha kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 30. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema Tundu Lissu amethibitisha kuwa ni kweli ana tiketi ya ndege ya kuondoka nchini Desemba 18, 2020 kwenda nchini Belgium. Lissu amesema ataenda kutokana na matatizo ya kiafya aliyoyapata baada ya kupigwa risasi mwaka 2017, ambapo daktari wake amemwambia Desemba 20 arudi nchini Belgium ili aangalie maendeleo ya afya yake. Lissu amesema hayo akimjibu mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Dr. John Magufuli ambaye amesema ana taarifa kuwa kuna baadhi ya wagombea wana tiketi za ndege ili wakimbie nchini wakishasababisha fujo.
Wamekuwa wanasema sema hii, huyu atakimbia nchi, huyu ana tiketi tayari, mnanipata? Sasa walikuwa wanasema wapambe, jana kaisema bwana mkubwa mwenyewe, na kwa sababu ameisema bwana mkubwa mwenyewe lazima aajibiwe, na namjibu. Kama angesema wale wajinga wajinga anaowatuma wale kina Msiba, wala nisingehangaika kujibu hao wajinga wajinga, kwa sababu amesema yeye, naomba nimjibu. Ndugu zangu wa Lindi na ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu mkutano huu unafuatiliwa kila mahali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ni kweli mimi nina tiketi ya kusafiri kwenda Ubelgiji tarehe 18 ya mwezi wa 12 ya mwaka huu, tarehe 18 ya Disemba ya mwaka huu, na serikali wanafahamu, wasinkapandia Dar es Salaam, wao wanajua sawa. Sasa kwa nini nina tiketi ya kusafiri Ulaya?
Ikiwa zimebaki siku 4 kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania, wakazi wa Manzese jijini Dar es Salaam wakizungumza na Bantu Media wamesema kwamba wamejipanga na wanasubiri zoezi la kupiga kura, huku wakisisitiza kuitunza amani ya nchi.
Wananchi wengine na washauri wawahi mapema katika kituo cha kupiga kura, wamchague rais ambaye wanampenda wao, sio kwa kushauriwa na watu wengine. Baada ya hapo wafate taratibu zao, taratibu ambazo watazikuta pale katika kituo cha kupiga kura. Wakishamaliza warudi majumbani.
Watanzania naambia nao waende wakachague viongozi, kila mtu akachague kiongozi ambaye kiongozi bora kabisa akamchague. Wakafanya uchaguzi wa amani kabisa, mtu aende akapiga kura kutoka hapa nyumbani kwake, asifanye vurugu wala nini.
Mimi kwa upande wangu nasema kwamba amani ni nembo yetu, ni nembo yetu sisi wa Tanzania. Naamini kabisa mpaka sasa hivi uchaguzi utakuwa na uhuru na wa haki na amani, naamini itakuwepo kama kawaida, kwa sababu Watanzania sisi ni watu wa amani sana na tunapenda sana amani. Aha, amani ni nuru, amani ni upendo. Sisi Watanzania ni watu wa amani na amani iliwekwa toka enzi ya vizazi na vizazi. Hata wazee wetu waliopita huku wanasisitiza sana swala la amani, na ndio maana mpaka leo hii Tanzania imekuwa nchi ya amani.